Habari za saizi tunaendelea na maswali yetu ya kwenye interview. Karibu sana katika channel yetu, naitwa Teacher Kidaha. Usisahau kusubscribe na kulike na unaweza kucomment pia kwenye channel yetu kwenye comment section. Tutaangalia maswali ya mara kwa mara ambayo yanaulizwa kwenye interview. Kwa hiyo kuna swali ambalo napenda pia kuulizwa sana unapokuwa kwenye interview. Kwa mfano ni wewe hapo kwenye interview, wanakufanyisha interview labda watu watatu, inategemea, unaweza kufanyisha interview na mtu mmoja, wawili, watatu na kadhalika. Okay? Kwa hiyo kuna swali ambalo napenda kuulizwa kwa mfano, do you have any question for us? Do you have any question for us? Do you have any question for us? Hapa nakutega tu kwamba usije ukasema hauna swali. Naona. Sio vizuri, usipendelee sana kutumia kwamba sina swali, kwamba I don't have any question, kwamba sina swali, I have no question for you. Unaweza jitahidi kutafuta swali lolote lile, lakini ambalo litaonekana pia lina yani majibu yake yawe katika hali ya kukujenga wewe. Yaani kitu ambacho yani ni kulingana na sehemu yako. Usiulizie mambo mengine mengine labda ndani ya kampuni na nini. Ulizia kulingana na nafasi yako tu, labda majukumu unaweza ukaulizia, labda kama challenge ambazo unaweza ukazipata katika hiyo position au katika hiyo nafasi, kwamba do you have any question for us? Una swali lolote kwetu? Mwishoni kabisa. Sasa yes sir au madam, inategemea na nani ameuliza. Kama ni wa kiume utasema yes sir, I have a question. Unauliza. Unaweza kuuliza kwa mfano kama nimetolea swali moja wapo la kuweza kuuliza kwamba what are the most important skills and the qualities required to succeed in this position? Kwamba ni ujuzi na ubora upi muhimu unahitajika. Hapa unahitajika, sio unahitaji, unahitajika ili kufanikiwa katika hii nafasi. Okay? Kwamba what are the important skills and qualities required to succeed in this position? Okay? Kwamba ni ujuzi na ubora upi muhimu unaohitajika ili kufanikiwa katika hii nafasi. Swali simple tu, usicomplicate. Usizunguke sana. Uliza swali ambalo ni rahisi tu, very simple, atakujibu. Kwa sababu hilo swali litakuwa limeegemea pia kwenye nafasi ambayo umeweza kuiomba. Usiulize maswali labda kwamba oh vipi, labda navaa vipi, nafanyaje, naanza lini, mtanipigia simu au mtafanyaje? Yeah, japo unaweza ukauliza lakini kwa namna fulani hivi ambayo itakuwa ni positive kwako. Yeah, lakini uliza tu kitu ambacho kipo kwenye kulingana, yani kulingana na kitu ambacho unakitafuta wewe au sasa kulingana na nafasi ambayo umeweza kuiomba. Asanteni sana, usisahau kusubscribe katika channel yetu. See you later. Bye bye.